Vipi mzee wa kazi? Kimejili kitu gani tena huko?
Da mwanangu, nimevurugwa.
Judy umeshaonana naye?
Bora hata ningeonana naye tungeamaliza angeisha. Nadhani unajua nimetoka hapa lengo na dhumuni kwenda kumuona Judi. Lakini sasa nimeenda pale ambapo tunaonania siku zote, sijamkuta pale.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Hapo sasa sielewi hata yani da, nikasema ngoja nichukue simu nimpigie. Napiga simu yake inaita mpaka inakata. Napiga tena haipatikani. Nikaona bana isiwe kesi, ngoja niende wapi? Home. Nashuka home mguu mosi mguu pili. Namkuta Judi amekaa na mke wangu.
Wewe unasema nini? Sijakusikia hapo. Rudia tena.
Nimewakuta Judi na mke wangu wamekaa hivi na washuhudia kwa macho yangu. Da.
Sasa Judy kapafahamu pale nyumbani.
Yaani mimi sifahamu, sifahamu kwamba yeye kapafahamu vipi nyumbani, sifahamu kuhusu hilo. Ila mimi nashangaa kwanza kumkuta kakaa na mke wangu.
Sasa mzee baba
Yaani ndugu yangu Kipala, kuna muda mimi natamani hata hii ardhi ipasuke niingie nijifiche. Labda nitaficha hata hii fedhea. Ndugu yangu nimevurugwa.
pole sana, jikaze.
Nimevurugwa ndugu yangu.
Jikaze ndio wanaume.
Ngoma imekuwa ngumu. Ngoma imekuwa ngumu sana.
Yaani siamini kama hii picha hii imekufikia hapa mpaka sasa hivi. Yaani siamini hata kidogo. Ila yote hayo umesababisha wewe mshikaji wangu. Mimi naamini katika maisha yote ya mapenzi na mahusiano ungekuwa mkweli na hisi yote
Mbona unalia? Yeah. Nini shida?
Beka, mimi siwezi tena. Nataka niende nyumbani tu.
Imekuwa vipi mpaka inafikia hatua hii?
Beka, siwezi tena Beka, ni bora nirudi nyumbani kama alivyoniambia mwenyewe. Sasa niko tayari. Ni bora niende nyumbani.
Sasa kuondoka nyumbani sawa, talaka iko wapi? Utaondoka nyumbani bila talaka? Alafu pia inabidi umfikirie sana mama. Sawa, baba anataka kusikiliza, mama ataweka sura yake wapi?
Beka, hata kama siwezi, kila siku nanyanyasika, kila akirudi anipendi, ananifukuza. Mwisho siku ni mwanamke wake. Bora niende nyumbani.
Basi jamani, kwanza unajua moyo wako sipendi uumie, usilie, nyamaza, usifikie huko, sawa? Najua ushapitia makubwa zaidi ya hili, na kumbuka kwamba nilikuahidi kwamba juu ya shemeji mimi nitamaliza naye mwenyewe. Naomba tuende ndani, jikaze yangu, naomba tuende nyumbani.
Wewe umefika saa ngapi?
Niambie. Mimi nimekuja toka jana usiku.
Hata msemi.
Kwani Beka hajakwambia jana nilikuwa nasikia mnaongea? Mimi nilikuwa nimechoka sana. Kwa hiyo nikaambia nitamwambia sisi anapokuja.
Hajaniambia kwanza yuko wapi?
Beka ameenda chuo, amesema kuna kitu anaenda kufuatilia.
Vipi shemeji yako umemwona?
Shemeji amemtangulia Beka, ameanza shemu afu ndo akafuata Beka.
Ametokaje tokaje hapa?
Na ametoka na mabegi, ameniambia anasafiri. Ina maana hajakuaga?
Maana mimi hata ngeni yake kwa sababu nimeamka ndani huko nimekutana na ujumbe tu kwamba Nisimtafute.
Kwa nini na matatizo gani?
Kuna mambo yanaendelea ambayo kwa haraka hauwezi ukanielewa.
Kwani mama anajua?
Ya, kuna baadhi ya vitu ambavyo mama anafahamu, ila haya yaliyopo nitamwambia, ila subiri nirudi.
Hao ndo majanga tena maana.
Mama mnajua nyumba yenu na majanga.
Sasa mwanangu unafanyaje mshikaji wangu?
Yaani kitu nachokiwaza hapa, nataka nikamwombe msamaha Judy, kwa sababu nahisi nimemkosea, tena nimemkosea sana. Ujue mimi kwa wakati huu hapa hisia zangu hazipo kwa Nuru kabisa yani. Yaani hazipo na hazipo kabisa. Kwa hiyo bora nikamwombe msamaha Judy, yaishe tuishi kama mwanzo.
Hilo bwana ndugu yangu, hilo sio wazo baya. Hilo ni wazo zuri tu, na kama mwenyewe moyo wako umeshaamua kwenda kwa Judy, ni heri ufanye mema ukamtafute na uongee naye. Ila cha kukupa ushauri kitu kimoja, mimi ninachoomba umpe ukweli. Mwambie ukweli kwamba wewe ni mume wake hayupo kabisa.
Ah, hilo hapo mimi Nuru nishamueleza kila kitu kwamba Nuru.
Shem, sasa hizi
Safi tu shem, vipi?
mimi sio salama kabisa.
Na nini tena?
Hujamuona Kinondo siku ya leo?
Hapana, kwa siku ya leo Kinondo sijamuona. Sijaonana naye kabisa.
Shemeji, yani imagine ameondoka nyumbani kaniachia barua ambaye nisimtafute. Tangu asubuhi sijui yuko wapi wala hapatikani. Kweli nafika hatua ananiachia nyumba.
Yaani kwa kuachia barua kwamba usimtafute, kwani kuna ugomvi?
Kila siku ni yale yale shemeji.
Basi shemu, sio na shida. Mradi umenifikishia mimi, sio na wasiwasi wote. Mimi nitajitahidi kumtafuta na naamini hata leo haipiti siku. Lazima nitaonana naye.
Shemeji nisaidie, nakutegemea.
Basi sawa. Haya, pole.
Juda, natambua fika kwamba nimekukosea. Tena nimekukosea sana. Lakini tambua fika kwamba hata mimi pia sio kusema ni malaika, kusema nimekamilika kwa 100%. Eh? Ila tena nakupenda sana.
Niache Kinondo. Niache.
Naomba nisamehe mama. Nakiri kosa kwamba kweli mimi nimekukosea. Labda kosa langu mimi ni kutokueleza wewe ukweli. Lakini nia na dhumuni sio mimi kuficha. Na mimi nilikuwa na mpango wa kuja kukuambia ukweli.
Natosha. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini umenitenda?
Kwani tuseme kwenye maisha yako hujakosea, yani hujakosea kabisa.
Naomba unitoke. Sitaki kabisa. Sitaki kuona. Niambia ukweli.
Naomba nisamehe, nipo chini ya miguu yako.
Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Nyumbani kwangu toka.
Juda, mimi naondoka, lakini tambua fika kwamba Kinondo atakupenda maisha yake yote. Ukweli nimekutana na wanawake wengi sana, lakini wewe mwanamke uko na uzuri wa kipekee.
Siwezi kuwa pekee kwako Kinondo. Ndio mwanamke wa kipekee na ndio maana ukamuoa. Acha mimi unanidanganya tu Kinondo. Ah.
Nilikuwa nakupigia simu muda wote upokei. Isitoshe hata meseji zangu hujibu. Tatizo nini?
Kaka, umefika hata salamu hakuna, unaanza kunivamia na maneno.
Hapana, unajua nimepiga mpaka nimechoka. Hata SMS hajibu pia.
Umepiga? Ah, sikusikia.
Umeona sasa? Okay, sawa. Vipi? Unaonekana mawazo sana.
Mimi niko sawa.
Hapana, hauko sawa. Mimi na kutoka natoka chini na kuangalia hauko sawa kabisa. Unaonekana una mawazo. Shida ni nini?
Oh, nimekumbuka. Unajua nina siku miwani imevunjika, kwa hiyo nakosa muda kwenda kufuatilia mengine. Ndio maana nikaa hivi nasikia kichwa kinaniuma, maana unaona kama siko sawa, ila niko tu sawa. Hebu mfanye kama mimi sipo kwenye uso wa dunia. Fanya biashara bila mimi.
Hayo ndo maamuzi ya mama.
Eh? Sikia. Yaani Mary, huwezi amini. Huwezi amini kabisa. Nisikilize. Hivi unajua kwamba hisani zile zote nilizokuwa nakufanyia Kinondo, vile kumuhendo kote kule, kumbe Kinondo ameoa ana mke. Nimeenda mpaka kwake, nimekutana na mkewe. Nimeona nyuma. Mary, umeona nyuma. Kwa nini anitendea hivi? Nimemkosea wapi? Yeye angeniambia tu mimi ukweli, kwa nini Mpenda hivi ambulia maumivu kweli jamani. Mimi na faida gani kweli? Kama niliyempenda kanitenda, mimi na faida gani kuwa duniani?
Unajua nimekuuliza muda sio mrefu. Shida ni nini? Umeniambia uko sawa. Lakini sitaki kuamini kwamba miwani ndo ni sababu ya wewe kujiongelea peke yako. Hebu naomba niambie ukweli. Niweke wazi mdogo wangu. Mimi ni kaka yako. Tena mimi ndugu yako kabisa. Chako changu, changu chako. Tafadhali, hebu naomba niweke wazi. Tatizo nini mdogo wangu? Sasa ukilia msaada unatoka wapi mdogo wangu? Hebu nyamaza, nyamaza basi. Niambie mdogo wangu, usilie. Hebu usilie mdogo wangu. Jaribu, hebu kuwa mwazi kwa niambie. Kinachokusumbua ni nini?
Mimi nilikuwa na mpenzi wangu, nilikuwa naye kwenye mahusiano, tunakutana tu njiani, namwambia nipeleke kwake, anipeleki. Akawa mtu akunizungusha zungusha, mimi nikaa namvumilia kila siku, mimi navumilia. Kwenye pitapita zangu nikafanikiwa kwenda nyumbani kwake. Afika nyumbani kwake, kumbe ameoa,
Unasema?
ameoa, akanidanganya mimi.
Basi.
Baya zaidi, hisani zangu leo mimi zinanihukumu, zinanipa maumivu. Nilimkuta na kitu, nikasema mwenzangu nimsaidie ili siku moja naye awe na maisha mazuri, lakini ambulia maumivu mimi wangu iko wapi?
Basi, basi mdogo wangu. Basi usilie mdogo wangu, usilie. Nyamaza.
Mimi niuma.
Basi usilie. Basi usilie mdogo wangu, nyamaza. Nyamaza mdogo wangu. Yote atakwisha mdogo wangu, usilie, sawa?